Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bana, mambo vipi mwana has_billion, karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Chucks, Mr Exclusive kama kawaida. Sasa siku hizi mbili tatu zimekuwa kuna tetesi za wasanii wawili Killy pamoja na Cheed kutoka katika lebo ya Konde Gang. Naweza kukwambia kwamba Killy na Cheed wamepata sehemu sahihi ya kusainiwa upya na kuendelea pamoja na mziki wao. Ni wapi? Sasa tuende tukajue ni kwa nini wametoka Konde Gang na kwa nini wapo sehemu ambayo wako sawa kabisa tofauti na Konde Gang. Tupo na moja kati ya watu ambao ni wa karibu sana wa Tundaman. Tumemtafuta Tundaman lakini tukasikia yuko mikoani huko kuna maokoto maokoto na nini, nikasema sawa basi huyu mtu wa karibu wa Tundaman anaweza akatueleza, je, ni kweli hizi tetesi kwamba Killy pamoja na Cheed wamesainiwa kwa Tundaman? Mzee Leopard Boy, mnakuaje?
Ya, ni aje mzee baba?
Shwari?
Shwari chas. Mambo yaendaje?
Bwana fresh sana.
Swali mwanangu.
Sasa mwanangu Leopard, hapo kwenye pita pita zangu huku na huku huku na huku nikakutana na hizi tetesi kwamba Killy pamoja na Cheed baada ya kutoka Konde Gang kule na baada ya kuwa kutokuwa na maelewano mazuri pia na bosi wao ambaye ni Harmonize, ikasemekana kwamba wako kwa Tunda sasa hivi. Yaani hivi karibuni tu wana set mipango miwili tatu afu watatuonyesha kwamba na sisi iko kwamba wako hapo tayari. Lakini nikaona ngoja kwanza tuje tupate hii exclusive. Je, ni kweli?
Ya, kwanza kabisa ni watoe wasiwasi watu na dukuduku ambao watu wanasema labda kwamba unajua Killy na Cheed mwanzo kabisa kabla hawajatoka hata kwa Alikiba. Mimi Alikiba ni mwanangu sana. Nashinda naye, yani tunacheza, yani kila sehemu tuko naye, sio vizuri. Alafu tunaweza kusema ni familia. Ya Alikiba Tundamani ni familia moja. Mpaka watu wanasema sasa mimi nimesainiwa kwa Tundamani. Kumbe ni watu ambao tunasaidiana, maana yake ya familia. Maana yake Tunda bwana nikimwambia bwana Tunda nahitaji kwanza milioni 5 hapa ya haraka, kuna kitu nafanya. Dakika 2 hazipiti, ashaingiza. Bwana Leopard, nadhani umesikia hapo nilipompigia simu hapo akasema, "Oh, anaitwa Leopard Boy." Unasikia? Yaani watu ambao tunaheshimiana, ushira vizuri. Manake yeye pia Tunda akisema, "Bwana hebu nitumie kwanza milioni 6 hapo na kazi nayo afu nairudisha muda fulani." Dakika 2 haziishi namtumia, ushira vizuri. Kwa hiyo pia katika familia ile sawa, hata akina Cheed walipokuwa pale tulikuwa kama familia, wakiwa wanahitaji chochote nawasaidia. Hata walivyoenda kwa Harmonize, mawasiliano yalikuwepo pale pale, sababu pia Harmonize ni mwanetu, pia ni familia kabisa, na tunaonana, tunafanya kazi moja, wote wasanii ushira vizuri. Kwa hiyo wale wasanii wake pia walipokuwa pale Konde Gang, kuna baadhi ya majukumu tulikuwa tunasaidiana nao shira vizuri. Bwana wakihitaji chochote, bwana hapa nimekwama kitu chochote, bwana gari yangu haina mafuta bwana, umeona eh? Leo pale uko wapi? Niko hapa. Ah, mwanangu gari yangu haina mafuta hiyo, umeona? Mimi nafanya bwana, shika hapo 200,000 weka mafuta kwanza, umeelewa? Kwa hiyo akina Killy na Cheed bwana, hata kusema kwamba kusainiwa kwetu kwa Tundamani sio kusainiwa, maana yake hapo wamekuja sehemu kwa ajili ya kusaidiwa, shida vizuri, kwa sababu sisi ni binadamu bwana, na wale ni watu ambao wanafanya vizuri pia, shida vizuri, na wasanii ambao wanafanya vizuri, sema na, ni waandishi wazuri pia, na tunasaidiana nao mambo mengi sana, shida vizuri. Kwa hiyo wakija kwetu ni sehemu sahihi. Wanawake wanaweza wakatoka kwa Tunda, wakatoka kwa nani, tuseme kwa Harmonize, na wanao uwezo pia wa kurudi kwa Alikiba pale pale walipokuwa zamani, sababu walipotoka kwa Alikiba hawakugombana, hawakutukana wala kufanya chochote, shida vizuri. Na watu ambao walikuwa wanaishi nao bado wanaongea nao safi kabisa, ni kama sisi, umeona vizuri. Kwa hiyo wale hawezi kuteseka, na pia sio kwamba wako mbali, pia wako mazingira yetu yale yale ndani ya hizo hizo lebo ya zamani. Kwa hiyo bado ni wanetu, na muda si mrefu kweli mtasikia tena wataendelea na kazi yao ya muziki kama kawaida ya.
Na ukiwa kama mtu wa karibu wa Tundaman, hizi baada ya kuzisikia pia na imani hizi tetesi pia uzisikia. Baada ya kuzisikia ulimpigia simu Tunda, bana vipi hao ndugu zetu Killy na Cheed wamekuja kweli, au wewe mwenyewe ulishuhudia kwamba naona wale wanaenda kwa Tunda?
Ya, hili ni jambo ambalo lilivuja kama nyimbo kuvuja, shida vizuri, lakini bado sisi hatujataka kulitangaza, ila tutaliweka wazi muda si mrefu, shida vizuri, na tutaliweka wazi kwa sababu wao wenyewe pia hawajafanya interview yote, shida vizuri. Sisi wenyewe hatujataka kuwatangaza kwamba Killy na Cheed wamerudi wapi, wako wapi, wako wapi, shida vizuri. Ila pia naweza kusema wanaweza akawepo, shida vizuri, lakini itakuwa surprise. Yeah.
Kwamba wanaweza wakawepo, changanya.
Yeah, hiyo ni surprise. Nasema surprise kwa sababu gani? Wale vijana bwana, napokuwa ni surprise si nikuelekezeje ili unielewe zaidi.
Wale bwana tupo nao, kifupi kabisa tupo nao ya, na watu wategemee tu majibu mazuri ya Killy na Cheed na sehemu sahihi ambao watakuwa wameenda. Kwa hilo halina wasiwasi, waondoe shaka kabisa, watakuwa sehemu sahihi ya hiyo.
Unahisi Killy na Cheed kutoka Konde Gang na kuja kwa Tundaman watakuwa sehemu sahihi kabisa na walipotoka kule, sababu kule wanasema Konde Gang for everybody, yani timu kubwa, uwekezaji ni mkubwa, pia bosi wao ni mtu ambaye amewekeza kwenye muziki kwa muda mrefu. Unahisi watakuwa sehemu sahihi?
Yeah, watakuwa sehemu sahihi bwana, hata pale walipokuwa kwa Harmonize ni sehemu sahihi. Sema Harmonize alibeba majukumu makubwa sana, shida vizuri, sababu Harmonize kachukua wasanii wengi ambao mwisho wa siku wamefika wamemzidi. Unajua pesa na pesa inaisha bro, shida ya pesa huwa inaisha pia. Kwa hiyo Harmonize tunaweza kusema Harmonize hapa alipokuwa amefikia yeye aliona kama nguvu kidogo inamwishia. La sababu wale walikuwa wanahitaji muziki uende mbali zaidi. Ushauri vizuri, na sababu hapa washakuwa tayari washajulikana tayari kibongo bongo wanajulikana kina Cheed, ushauri vizuri. Lakini wao walikuwa wanamuhimiza wanataka wafike mbali zaidi. Na Harmonize akiangalia na wasanii wengi bwana, wasanii wengi sana. Ndio maana yeye mwenyewe kawa mwazi. Ni jambo zuri kuwa mwazi kuliko kuwapotezea watu muda. Unajua kawachana ukweli bwana, wanangu, huu mzigo sitaweza. Ushauri vizuri, ni bora mwangalie sehemu nyingine, ushauri vizuri, sababu hata mlikotoka mjagombana nao freshi. Kwa kabla hawajatoka pale walikuwa washapata tayari sehemu ya kwenda. Walikuwa washawasiliana na sehemu husika ambao wanasema sasa itakuja kujulikana muda si mrefu, sio siku nyingi. Ya, wale ni rafiki zetu, wanetu, ya ni wasanii wenzetu. Ya.
Umesema kwamba hapo Harmonize alilemewa kwamba pale ana wasanii wengi, ana Ibra, yuko na Queen pale wa Konde Gang mwenyewe, au sio? Yuko pale, yuko pia na Killy na Cheed, alikuwa pia Country Boy ambaye pia ashatoka. Kwa hiyo nahisi labda ule ukubwa wa wasanii, kwa sababu Killy na Cheed ana uwezo mzuri sana. Ukubwa wa wasanii wale pamoja na yeye mwenyewe kama msanii sasa, ukiachana kuwa CEO, kuwaendesha wote wale itakuwa ni ngumu, akalemewa akaamua bora waache.
Ya, itakuwa ngumu kwa sababu gani? Unajua Harmonize mwenyewe bado yupo kwenye swala la kujitafuta pia, ushauri vizuri. Sababu yule na anatakiwa afike international, si unajua kwa hiyo sasa Harmonize na akaona hapo yeye bado anajitafuta, alafu pia na wasanii na anatakiwa awafikishe tena international, inakuwa ni jambo gumu sana, ushauri vizuri. La sivyo yeye apotee kwenye game ili wenzake wafike, au yeye afike wengine wasifike, si unajua. Lakini akibaki kama alivyosema alivyobaki na wasanii wake wawili, si wawili hiyo hapo atafika mbali, kwa sababu Harmonize bwana ni mtu anafanya poa sana. Kwa hiyo swala la Harmonize kuambia ukweli wale, manake yeye kwanza hataki lawama ya kwamba aonekana yeye anawapotezea muda afu afanye chochote. Sasa vizuri, kwa kafanya jambo zuri sana la kuambia ukweli. Sababu mwisho wa siku pale angeandaa ugomvi sasa. Wale wangeanza kuona bwana, mbona msanii mwenzetu, msanii fulani anaenda au sisi bado hatuendi, ushauri vizuri. Kwa sasa Harmonize pia na appreciate kwa kuwa mkweli. Unajua lazima uwe mkweli, sababu unajua Harmonize pale kulikuwa na mawili. Pale ilikuwa ni kuwapoteza wale wasanii au yeye pia angepotea, kwa sababu Harmonize pia bado anajitafuta. Umeelewa vizuri? Anaposema anajitafuta, Harmonize ana nia ya kwenda international pia, sawa vizuri, ya zaidi ya pale alipo. Ushaelewa vizuri. Kwa sasa pale Harmonize bado mwenyewe anatakiwa ajipushi. Toka atoke WCB pale ana miaka michache sana, miaka mitatu, ushaelewa vizuri. Ya, kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo pia nao akina Killy na Cheed wasikate tamaa, sawa vizuri. Ni jambo la kupambana na sisi marafiki zao tupo, sawa vizuri. Kwa hiyo pia msaada tunaweza kuwapa msaada wowote, sawa vizuri, ili kwamba waweze kufika sehemu yote sahihi. Kwa hiyo hawajatufanyia kosa lolote na hawana tatizo na sisi, na sisi hatuna tatizo na wao lolote lile. Kwa hiyo ni hivyo.
Bwana Piwe, leo pa nani Killy pamoja na Cheed kwa mara ya kwanza walitoka Kings wakaenda pale kwa Harmonize Konde Gang. Hapo wametoka pia. Tunasikia tetesi kwamba wanakuja kwa Tunda. Hasa hapo kwa Tunda unahisi kwa sehemu zote walizotoka kwa wao wasanii wakubwa wote hao Alikiba akaja kwa Harmonize, wanakuja kwa Nguli sasa wa Bongo Flava Tunda man. Hapo atakaa hata yani yale malengo ambayo wamejipangia wenyewe yataenda sawa.
Ya, kwa Tunda naweza kusema kwa Tunda mimi ndo nayejulikana msanii mkubwa pale kwamba Tunda ndo meneja yangu, lakini kiuhalisia Tunda sio meneja yangu, ni mtu ambaye tunasaidiana, shida vizuri.
Maana yake ninaposema tunasaidiana, Tunda ni msanii mkubwa, amenizidi kwa jina, amenizidi jina, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo hajanizidi. Sio vizuri kama kiutafutaji nini, sio lakini kijina amenizidi. Hata wasanii wakubwa pia nadhani wamenizidi kwa jina, lakini kiutafutaji sio, hawajanizidi chochote. Sio vizuri kipesa naimaanisha. Kwa sasa naposema hivyo, maana yake wale kama watakuja pale, maana yake watakuwa wamerudi tena ndani ya familia. Sio ninaposema ndani ya familia, toka wapo kwa Kiba walikuwa ni wanangu, wanake, yani marafiki zake na Tundamani na nani. Mimi Kiba, Tunda, sisi wote ni familia moja. Ila watu hawajui. Nimeona magazeti Ijumaa yametoka pale bwana, Leopard amewasaini. Mimi sijawa na lebo, ila ninao uwezo wa kumsimamia msanii. Na watu wasijue kama huyu bwana mbona anafanya vizuri, hii pesa anapata wapi ya kupromote kazi yake, ya kufanya video kali kama hizi. Watu wasijue, sababu mimi naweza kumsaidia msanii na simtangaze kama yupo ndani ya lebo yangu. Shida vizuri ya. Wataona tu kazi zake zinaenda vizuri. Na wapo wasanii wakubwa tu wanapitia kwangu, shida vizuri, wanafanya kazi nzuri, video kali na wanapromote kazi zao kupitia mimi. So ndo msaada ambao unatakiwa, sio lazima ujitangaze. Kwa wale pale, na unajua wanasema unaweza ukafanya jambo ukaona ukahisi wewe watu hawajui, kumbe watu wanajua. Hata wale watu wa magazeti, wale watu wa Ijumaa wale, wenda kuna tetezi walizosikia wao. Wanajua, sio kwamba hawajui. Ndio maana wametoa magazeti kwamba wale wa Killy na Cheed wamekimbilia kwa Leopard Point. Wanatetezi wanajua na wanajua kwamba Leopard anafanya nini na msaada gani kwa baadhi ya watu, wasanii nini, watu wengine. Sio vizuri. Kwa mimi ni mtu fulani ambaye niko peace sana, ndio maana naishi na watu wengi. Tunda Mani Alikiba miaka mingi naishi nao na watu hawajui kama Tunda rafiki yangu, Kiba rafiki yangu. Sio vizuri, lakini Kiba rafiki yangu peace kabisa, ni family, tunashinda wote na tunasaidiana vitu kibao tu, sio vizuri. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kujitangaza sana, sio vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, kama wanakuja kwa Tunda wataona na tutaliweka wazi, sababu mimi ndo niko pale nashinda pale na najua uhalisia wa kwamba Killy na Cheed wako wapi. Yeah.
Wewe ndio unajua uhalisia kwamba Killy na Cheed wako wapi kwa sasa hivi. Ukipata muda au neno moja kwao la mwisho kwao kati ya Killy na Cheed.
Yeah, mimi nawaombea tu wasibabaike na wasihuzunike kwamba labda Harmonize amewafukuza, sio wamefanya, hapana. Harmonize kawa mwazi. Yani kaona yeye ukweli wake kwamba hawa watu wanahitaji kufika mbali, lakini mimi bado uwezo wangu kidogo wa kuwafikisha hawa watu mbali, sababu msanii wa kwanza mwenyewe bado hajamfikisha mbali. Sio kwa ubaya, ila tu ni uhalisia ilivyo, sababu kila mtu sanaona kwamba yule msanii wake wa kwanza tu msanii pale bado hajafika mbali zaidi. Ndio hivyo.
Kwa hiyo ndio neno la mwisho kwako.
Neno la mwisho kwangu, Harmonize kwa msaada aliofanya kwao ni mzuri, ni mkubwa, amejitahidi sana na pia anaendelea kujitahidi kuwapush wale wasanii wengine. Na pia kingine, Killy na Cheed wasikate tamaa, muziki wao uko mbali, unasikilika mbali, sio vizuri. Na pia na waweka wazi tu, naondoa hofu mashabiki zao, wasiwakatie tamaa, wazidi wa support Killy na Cheed. Yani wasanii wanafanya vizuri, fanya muziki mzuri, fresh kabisa.
Bana, huyo alikuwa ni Leopard Poems, moja kati ya watu ambao karibu sana na Tunda Man, lakini pia yeye ndo ambaye anatupa hizi tetesi kwamba je, ni kweli kati ya Cheed na Killy wamekuja kwa Tunda au si kweli? Lakini pia ametuambia muda sio mrefu atatuwekea wazi kwamba wapo au hawapo, baada ya kutoka kule kwa Harmonize sasa na kuja kwa Tunda, kwa nguli wa Bongo Flava namba 1 Tanzania. Mimi naitwa Chucks, the Golden Temple, the Golden Voice, nilikuwa na Leopard Poems hapa leo. Tumetisha sana, nyuma ya kamera iko hapo ni Unknown Gold, mimi naitwa Chucks. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.